Ili kukuza ajira na upatikanaji wa rasilimali watu wenye ujuzi watakaotumika kwenye uzalishaji wa viwanda, serikali inalenga kuanzisha vyuo vipya 65 vya mafunzo ya ufundi stadi kila wilaya.
Nchi yetu sasa hivi uwekezaji ni mkubwa sana. Wawekezaji wanakuja na sera za nchi zinakubali, na wawekezaji wanaona kweli Tanzania ni sehemu mahali salama pa kuweza kufanya uwekezaji. Sasa katika kulifanya hilo, wawekezaji ni wengi wanakuja na watahitaji mwisho wa siku nguvu kazi ya kwenda kufanya kazi katika viwanda na katika maeneo ya uwekezaji. Sasa zile nguvu kazi zinaandaliwa wapi? Nguvu kazi lazima sisi kama VETA ambao tuna jukumu tuweze kuziandaa nguvu kazi. Mkiweza kupita huku mtaona tulivyokuwa mwaka 20 mpaka 22 tulikuwa na vyuo takriban 29 hapa nchini ambavyo vilikuwa vinatoa huduma. Uwekezaji sasa hivi na idadi ya watu hapa nchini inaongezeka na duniani idadi ya watu inaongezeka. Mahitaji ya dunia ya bidhaa yanaongezeka. Uwekezaji unabidi kufanyika na wawekezaji wanakuja hapa nchini. Sasa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeenda kuongeza vyuo vya ufundi stadi. Leo hii tunavyozungumza tumetoka kwenye vyuo 29 tuko kwenye vyuo 80 hapa nchini. Tupo katika mikoa na wilaya. Na baada ya kuona hivyo, Mheshimiwa Rais aliona sasa ni vema kila mwananchi wa Kitanzania pale alipo apate ujuzi. Sasa hivi kuna ujenzi unaendelea wa vyuo 65 hapa nchini. Umeanza na unaendelea, na ifikapo mwaka 25 vitakuwa vimekamilika. Vyuo hivi vipo katika wilaya zote na mkoa mmoja wa Songwe ambao ulikuwa una chuo cha mkoa. Sasa hivi vyuo vyote tunaenda sasa VETA kuwa na vyuo takriban 145. Vyuo hivi vitakuwa katika wilaya zote hapa nchini. Na hivi vyuo nia ni nini? Sio tu kuvijenga viwepo kila mahali. Kila eneo hapa nchini Tanzania lina uhitaji wake na lina shughuli yake maalum inafanyika. Kila mmoja hapa anajua katika mkoa wake, katika wilaya yake. Unaweza kukuta wewe unalima kitunguu. Sasa sisi tunataka tumfundishe mtu kukilima na kukiongezea thamani kile kitunguu, ili na yeye aweze kuingia na kuongeza kwenye shughuli za kiuchumi, tuweze kwenda kufanya nini? Kufanya vizuri. Kwa ule ujuzi tunaotaka sisi kwa kila Mtanzania, na Mheshimiwa Rais ameona hilo, tuweze kuwafikia Watanzania wote kwa kujenga hivi vyuo, nipo ambapo sasa tunaona kila Mtanzania aweze kushiriki kupata ujuzi. Aende na yeye akajiajiri au akajiriwe kwenye hivi viwanda vinavyokuja kuwekeza. Lakini pia mwisho wa siku tunataka kila Mtanzania aweze kwenda sasa kuwa na ujuzi. Kila Mtanzania, kila mtu awe na ujuzi. Yaani hata wewe nyumbani kwako uwe na uwezo wa kutoa balbu na kuifunga. Ili sasa tukiwa na hilo taifa lenye kujua kila kitu, maana yake litakuja kuwa na taifa ambalo linahitaji kuwa na kuboresha na kufanya innovation kila siku. Na tukifanya innovation, maana yake sasa na sisi ndipo tunapoenda kuwa katika yale mataifa makubwa yenye uwezo wa kutengeneza bidhaa nchini na kuweza kuziuza na kuongeza pato la taifa. Kwa naamini hivi vyote tunavyoenda kuvifanya na Mheshimiwa Rais anavyoenda kuvifanya ni kwa ajili ya vyuo, kwa ajili ya wananchi wa Tanzania wapate ujuzi na waweze kwenda kujitegemea na kuingiza kipato wao binafsi na kuongezea taifa pia kipato. Nashukuru sana.